Afrika Mashariki, tukiwepo Burundi, tukiwepo Kenya, tukiwepo Uganda na hapa nyumbani Tanzania tuna matawi 130. Na hapa nchini Tanzania ma DTB Tanzania tunayo matawi 27 kama alivyosema. Tumeweza kufungua tawi Jumatatu wiki hii, tumesherehekea kuwepo na tawi letu la 27, tawi lililopo katika mtaa wa Uhuru hapa Dar es Salaam, eneo la Kariakoo. Kwa hivyo ni sherehe kubwa sana tunaona ndani ya benki, lakini pia tunategemea kufungua tawi la 28 pale Mwenge ama Mlimani City, na hii ni ndani ya miezi miwili ijayo kuanzia sasa hivi tunategemea itakuwa imeshafungua mlango wazi kwa ajili ya wateja. Yasiishie hapo mafanikio, mkiangalia nyuma hapa ni kwamba tumekuwa tukisherehekea miaka 20 ya uwepo wa DTB nchini Tanzania kama full-fledged commercial bank ama kama benki kamilifu ya kifedha ambayo inahudumia current account na kuprocess check za wateja. Kwa hivyo hili ni sherehe ambayo inaendelea, tumeanza kusherehekea hivi hivi karibuni. Yasiishie hapo, mkurugenzi mtendaji pia ameweza kuzungumzia benki ya DTB Tanzania kuwa benki ya tano katika ukuaji ama katika kasi ya ukuaji katika faida na mwaka uishio 31 Disemba mwaka jana, mwaka 2016. Amezungumzia sisi kuwa benki ya nane katika kuwa na total assets ama balance sheet yetu kuwa kubwa kiasi gani ikilinganishwa na benki zingine zote. Akasema katika nyanja hiyo basi sisi tunashikilia nafasi ya nane. Kwa hivyo kuna kitu ambacho mara nyingi tunakuwa tukisahau ni nafasi ya DTB kama benki katika jamii. Benki ya Diamond Trust Tanzania imeweza kuajiri Watanzania zaidi ya 500 moja kwa moja ama direct employment. Kwa hivyo hilo ni achievement ya kipekee ambayo mara nyingi tunaisahau kuizungumzia pale ambapo Watanzania 500 wanapata ajira katika benki moja. Nadhani ni jambo la kujivunia na la kusherekea, kwa sababu sasa ina maana matunda yetu yanatoka ndani ya benki, yanatoka nje ya wanahisa na naenda kuajiriwa.
Ninafurahi kuleta kwenu matokeo ya biashara ya Diamond Trust Bank kwa mwaka 2016. Kwa mwaka 2016 faida ya benki kabla ya kodi ilikuwa ni shilingi bilioni 31, ikiwa ni ongezeko la asilimia 14 ukilinganisha na faida ya mwaka 2015 ambayo ilikuwa ni shilingi bilioni 27. Ukiangalia ongezeko la asilimia 14 kama makabrasha mtakayopata baadaye, utakuta kwamba imepungua ukilinganisha na mwaka jana, kwa sababu mwaka jana tulikuwa kwa zaidi ya asilimia 30, lakini bado ni ukuaji mkubwa, hasa ukizingatia hali halisi ya uchumi wa nchi ambapo sekta ya kibenki imekuwa chini ya asilimia 1. Sasa na hii ni kwa mujibu wa matokeo ambayo sio rasmi ya robo ya mwaka iliyoishia Disemba tarehe 31 mwaka 2016, kwamba kisekta ilikuwa chini ya asilimia 1, lakini sisi tuliweza kuwa kwa asilimia 14. Ukiangalia amana za wateja kama mkurugenzi alivyozungumza kwamba ni kati ya benki sita za juu ambazo zina amana nyingi za wateja, na hizi zimekuwa kutoka shilingi bilioni 737 hadi shilingi bilioni 800. 737 ni kwa kipindi kilichoishia 2015, lakini mwaka 2016 zimepanda na kuwa shilingi bilioni 800. Tunaona kuna ongezeko la asilimia 9. Lakini ukichukua ukuaji wa sekta kama sekta ya kibenki, kwa mujibu ya matokeo yaliyotolewa ya Disemba, sekta ya kibenki ilikuwa katika amana za wateja ilikuwa kwa asilimia 2, lakini Diamond Trust tumekuwa kwa asilimia 9. Mikopo kwa sekta za uchumi wa nchi imeongezeka kwa asilimia 5 kutoka shilingi bilioni 536 Hadi shilingi bilioni 565. Pamoja na ukuaji wa mikopo huu, mikopo mibaya, kwa maana kwamba mikopo isiyolipika, imekuwa ni 2% tu ya mikopo yote, 2.6 ya mikopo yote, lakini ukilinganisha na sekta ya bank, mikopo isiyolipika ni 9.3%. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani DTB tulivyo makini katika kutoa mikopo, lakini na kuhakikisha kwamba pesa tunayotoa walau wateja au wakopaji wanairudisha. Amana za bank na maana total assets zimeongezeka kutoka shilingi bilioni 900 kwa wale tuliokuwa wote mwaka jana wakati tunatangaza matokeo ya mwaka 2015, amana za benki zilifikia bilioni 900, lakini zimeongezeka kutoka bilioni 900 hadi bilioni 984 kwa mwaka 2010, Disemba mwaka 2016, lakini hivi tunavyoongea tayari zimeshafikia trilioni 1 na bilioni 51.